Iko michezo inafanyika, wananchi hawa hawapati mikopo hiyo na wana sifa. Kuna kitu mnaita kwamba hawajakamilisha vigezo. Vigezo gani? Kwani hivyo vigezo ni nuclear science, kwamba yani ni vitu nne. Si wanatakiwa wawe na katiba, wawe na vikundi, wafanye nini? Why don't you, Mheshimiwa DC, hao wataalamu wakafika tena, mna vijiji vichache sana, and want kila kijiji, kwani kila kijiji kikipata kikundi kimoja kimoja, kuna ubaya gani? Hao wananchi ambao hawawezi kukamilisha vigezo hivi, ukinyanyuka wewe afisa maendeleo, kuna afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kata, mkawatengeneza hawa wananchi wakapata sifa, kuna shida gani? Sasa Mheshimiwa DC, haya ndiyo maelekezo. Wananchi hawa wapate mikopo kijiji kwa kijiji, na sio ifike pahali sisi watumishi, waheshimiwa madiwani, ninyi ndio mnatakiwa, waheshimiwa madiwani simameni, ninyi ndio mnatakiwa msimamie mikopo hii. Lakini unaweza kukuta kata moja vimepata vikundi 7, kata zingine 8, wala hakuna hata kikundi kimoja. Sifa, maelezo kwamba hawana vigezo. Vigezo gani? Mheshimiwa DC, hiyo ni concern ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye anayekuteua. Simamia utaratibu wa utoaji mikopo. Sijasikia ya Namtumbo, Mheshimiwa madiwani keti na Mheshimiwa DC, sijasikia ya Namtumbo. Pako pahala pengine, huu ni mfupa mgumu. Pako pahala pengine vikundi hivyo mnavipa sifa, vinakopa, alafu mnaenda kuvuta tena hela. Mheshimiwa DC, wewe una vyombo vya kiuchunguzi, visimamie haya. Mtu anakopa 500,000, alafu yuko ofisa mmoja pale naye eti anapewa 100,000 eti za uandishi. Upi? Yako mengine TASAF. TASAF hizi ni scheme, ni programs ambazo zimeletwa na serikali kuwasaidia wananchi wenye sifa. Kuna kaya masikini, kuna watu masikini na tunawajua. Sasa lazima tukiri kwamba kuna kitu kinafanyika kwa makosa. Wako masista du na mabradha meni ndio wanapata fedha ya TASAF, na hao viongozi wa vitongoji na mitaa na vijiji, wanaume wanawapa mademu zao,